Magereza ni sehemu inayotumika kufungia watu wanaokutwa na hatia kwa mujibu wa sheria za nchi. Ni katika siku maalumu ya kumuaga mkuu wa chuo cha magereza Kiwira kilichopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Stanford Ntilindula aliyestaafu kuongoza chuo hicho. Ntilindula amebainisha kuwa mpaka anastaafu ndani ya magereza, changamoto kubwa ameona ni magereza nyingi sio rafiki kabisa kwa wafungwa.
Magereza yetu ni ya urithi, mengi yametokana na wakoloni. Miundombinu yake ilikuwa ni ya kandamizi, madirisha madogo, hewa ndogo. Wakati hali ya hewa vile vile ilikuwa nzuri. Sasa hivi hii tabia nchi imeleta joto lisilokuwa la kawaida. Kwa hiyo wahalifu ndani ya magereza kwa kweli wanapata tabu, wale ambao hawajapata bahati ya kuwa na madirisha makubwa ya kuweza kuruhusu hali ya hewa iwe upepo wa kutosha ndani.
Hata hivyo, baadhi ya wazee ambao wamewahi kutumikia magereza kabla ya uhuru na baada ya uhuru wamepongeza serikali jinsi inavyojitahidi kuboresha maisha ya wafungwa tofauti na miaka ya nyuma.
Sasa hivi wafungwa wana hali nzuri. Tulipokuwa jeshini wakati huo sisi walikuwa na manguo meupe meupe, sasa hivi manguo yamebadilishwa. Kwa hiyo mfumo tunako kwenda sasa hivi jeshi endelee na kwenda kuzuri.
Kwa ujumla sisi kama wilaya tuseme tumepata pengo, japokuwa sasa kwa utaratibu wa serikali lazima sasa watu wastaafu ili na wengine wapate nafasi ya kuja kuonyesha vipawa walivyonavyo.
Lakini je, jamii inapewa rai gani ili kuepukana na uhalifu?
Si vema kufanya uhalifu. Uhalifu unasababisha mtu aende kukaa gerezani, anatengwa na jamii yake, anatengwa na fikira zake sahihi alizokuwa amezipanga kwa ajili ya maendeleo binafsi.
Chuo cha Magereza Kiwira kilianzishwa tangu mwaka 1982 na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa lengo la kupika vijana wanaojiunga na mafunzo ya askari magereza.